Nguzo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Bwana wananiita Mkojani bin Darwesh Shitara Bushi. Leo nipo kwenye heka heka za mji wa Dar es Salaam. Tumekutana tena hii. Baba, kama tumekutana tena katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Unataka kujua Africa TV leo imepita wapi na tuko maeneo gani? Endelea kutulia hapo hapo kwenye TV yako, aidha katika peji zetu za mitandao ya kijamii uweze kupata elimu hii ya Africa TV imepita hapa. Hebu ngoja, nimeona ndugu zangu hapa nikawasalimie kidogo. Jamani, kwema? Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam Sheikh. Wema kabisa. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wema jamani. Nasema nisiwapite nije niwasalimie ndugu zangu. Naam. Aha. Naam Sheikh. Aha.
Tanga.
Naendeleaje? Kwa vizuri?
Nzuri.
Safi. Ngoja kidogo, nakuja Sheikh wangu. Nakuja Sheikh. Jamani, mimi leo nimetokea Africa TV ambayo ni TV ya Kiislamu inaandaa vipindi vya Kiislamu. Nikasema nipite nizungumze hapa na Waislamu wenzangu, nimewaona Africa TV. Sasa wakati napita naelekea hivi, kuna swali nikaulizwa na mtazamaji, nikasema nije niwaulize hapa vijana wenzangu pamoja na wazee wenzangu kwa ajili ya kumsaidia mtazamaji. Kuna mtazamaji kaniuliza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na umri gani? Wewe unaitwa nani? Eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na umri gani? Minne? 100? Eti Mtume Muhammad alikufa akiwa na miaka ngapi?
Alikufa na akiwa na umri miaka 60.
Miaka 60. Wewe unaitwa nani unasema?
Yahya.
Maana kaka wewe unaitwa nani?
Bwana Ali Ramadhani.
Sasa bwana, hapa swali linasema Mtume alikufa akiwa na umri wa miaka mingapi?
Mtume alikufa miaka 50.
Miaka 50. Hapa akasema 50, hapa 40, ngoja hapa. Eti bwana Mtume alikufa akiwa na miaka mingapi? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Bakari.
Bakari kabisa, Muislamu.
Uislamu.
Naam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na miaka mingapi?
Miaka 62.
Miaka 62. Hebu ngoja kwanza, ngoja tuulizane wote, tutajibu kila mtu kwa uelewa wake. Uelewa wake.
Mimi sina kumbukumbu alikudanganya.
Wewe una kumbukumbu? Unaitwa nani lakini?
Hussein.
Hussein. Wewe hujui hata kidogo, unataka kujaribu. Jaribu, na zawadi, jaribu. Alikufa akiwa na umri gani?
Sina uongo, sina kumbukumbu.
Bwana wewe unaitwa nani? Abu Salum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na umri gani? Wewe una kumbukumbu. Ila zamani ulikuwa unakumbuka. Sasa usema hujui, ukisema una kumbukumbu ni kana kwamba zamani ulikuwa unakumbuka, sasa hivi umesahau. Takuja shekhe, takuja shekhe wangu. Naam shekhe. Bwana, kwa faida mtazamaji wanakufahamu kama nani hapa?
Mimi naitwa Bega la Mange maarufu.
Aha. Sasa swali linasema Mtume alikufa akiwa na umri gani?
Miaka 63.
Miaka 63. Haya, hebu ngoja tuulize na hapa. Naam shekhe. Wema. Haya bwana, Mtume Muhammad alikufa akiwa na umri gani? Huna kumbukumbu. Unaitwa nani? Lakini zamani ulikuwa unakumbuka. Sasa hivi umesahau kabisa. Sasa nataka ujikumbushe. Mambo muhimu haya kuyajua. Mambo muhimu kuyajua. Mambo muhimu kuyajua. Sheikh, kwema, usijifiche. Kwema. Watu wenzie hapa, kwema sheikh wangu.
Alhamdulillah.
Bana wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Jumanne Saidi.
Jumanne Saidi, mkazi wa wapi?
Hapa hapa Vikindu.
Hapa panaitwa Vikindu nini?
Vikindu mjini hapa.
Vikindu mjini. Sasa hii ni Africa TV, TV ya Kiislamu, na swali linasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na umri gani?
Naam. Miaka 60.
Miaka 60.
Naam.
Yaani bado majibu hapa, kuna mmoja akasema 60, mwingine akasema 62, mwingine akasema 63, mwingine akasema 400.
Bado tuendelee kutulia hapo, tutapata majibu kwamba alikufa na umri gani. Shehe wa mwisho hebu. Na watu nani?
Naitwa James.
Eti mtume alikufa na umri gani? Hiyo juu hiyo. Wewe bwana kama unajua hebu njoo bwana. Ah, wewe unajua afu hutaki kujibu tena. Shehe njoo nikupe zawadi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na umri gani?
Miaka 61.
61. Hapana bwana. Hapo mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhan Abdalla Ndani,
Eti Mtume Muhammad alikufa na umri gani?
miaka 60.
Miaka 60. Ah, ngoja nijaribu hapo, ngoja nijaribu huko kote nani nimepata majibu ya tofauti tofauti. Naam, shekhe wangu, unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Mimi naitwa Ali Ahmed Ali Kabili ni Matumbi Kakilwa.
Naam. Naam.
Sasa umri wake kusema ukweli mimi siujui, ila nafahamu amekufa mwaka, yaani akiwa na miaka 63
Ndio umri wake huo.
ndio aliyokufa.
Ndio miaka yake, umri ni miaka.
Bi Khadija amekufa na umri wa miaka 65, miaka 65
Ah.
ninavyofahamu mimi
Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa na umri wa miaka 63.
63, miaka 65 akatangulia Mtume, alafu akafuata Bi Khadija.
Bi Khadija 65. Ah. Aha. Sawa sawa.
Ndio ninavyofahamu mimi.
Ndio unavyofahamu wewe. Na hapo shehe wangu wewe unafahamu vipi?
Mimi kwa jina naitwa Kasum Bakari.
Naam.
Mtume amefariki akiwa na miaka 63.
63. Sawa sawa. Ni kweli kabisa, kwa mujibu wa swali, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Na jibu la kwanza limeanza kwa bwana nani hapa?
Ndege la manzi anasa bila mabawa.
Dede la Manzi. Ehe. Una dede la nani?
La manzi.
Tuangalie kamera kule.
Ndege la manzi anasa bila mabawa.
Kwa nini unanasa bila mabawa?
Ametutusa hapa katika kupiga mkongo hapa anapigwa bao.
Ah.
Kwa hiyo kibaliko amejiti tena cheza ovyo, kwa hiyo ndio kwa ndege la manzi anasa bila mabawa.
Hapo mnapiga bao.
Utapiga bao hapa sawa. Bao za tena sana.
Eh. Kwa hiyo mtu akijichanganya
Kwa hiyo sasa mtu akishabalikwa hapa anatipika, anaitwa ametutusa.
vitutusa. Aha.
Kwani ndege ya manzi anasa bila mabawa.
Aha.
Kifa anakufa bao 3 6 anakufa ingia mwingine.
Aha. Basi kwa faida ya mtazamaji wetu unamwambia nini kuhusiana na kipindi hiki cha dini kupitia TV Africa, Africa TV?
Tunaomba vijana wazee kwa umri kama zile kidogo tusogee kwa tukamwomba Mwenyezi Mungu wakati umefikia. Tunakuelekea tena siku umri utapita, kwa tukamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie pesa. Alokuwa bado aende, alokuwa anaendelea azidi kuendelea.
Azidi kuendelea. Na hapo mzee wangu, una chochote cha kumwambia mtazamaji kuhusiana na masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu? Anakutazama pale.
Kikubwa kabisa kwamba dini yetu ya Kiislamu tunatakiwa kwanza kuswali, tupate amri zake, sio kucheza cheza ovyo ovyo. Hii yote ni binadamu kwa Mungu. Kwa maana hiyo sisi tukumwabudu Mungu. Kikubwa Waislamu wote tupate
Au
Mashaallah. Ndio ujumbe wako. Bwana anasema kikubwa tusome, tufate nyendo zetu, nyendo za mtume wetu, na tumwabudu Mwenyezi Mungu. Tutafute riziki, lakini pia tujiwekee muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Riziki unatafuta na unamwabudu Mungu. Na elimu jamani haina ukubwa. Yaani usione mimi nishakuwa mkubwa siwezi tena kwenda kusoma. Tafuta mkubwa mwenzio, kaa naye pembeni akueleweshe. Sawa sawa vijana wenzangu bwana. Elimu haina ukubwa, elimu haina ukubwa, haina utu uzima. Yaani usijikatie tamaa ukasema sasa mimi bana hapa umri wangu huu siwezi kwenda kufundishwa alifu mimi. Hapana bana. Unatakiwa ukae upate vitu. Bwana mimi nataka nikupatie zawadi hapa shekhe wangu. Itoe humu kuna zawadi. Toa hiyo zawadi iliyokuwepo ni ya kwako. Itoe, maana itoe tuangalie inafanyaje. Hapa na shehe wangu mnamo kuna zawadi ni ya kwako, itoe. Na wewe itoe ulichojaliwa humo. Toa funguo bwana. Haya bwana. Naam shehe wangu. Bwana ingine tuambulia tena. Naam.
Nashukuru nimepata zawadi, alhamdulillah,
Naam.
nashukuru sana.
Haya inshallah, inshallah.
Unasemaje Sheikh? Naam, sema chochote.
Mimi nashukuru bwana. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, muendelee na hii kazi. Na sisi tuendelee, wazee tunachukua wakati unapita.
Sawa sawa.
Vijana muendelee na mambo mengine.
Hamna shida, umo chai inakaa vizuri tu.
Haina tabu.
Basi mimi sina la ziada, muda wote ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye umetulia na kunitazama. Tumeweza kupata jibu la swali letu la leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Allah. Endelea kutazama Africa TV, mwongozo wa maisha, uweze kuona vipindi vyetu tofauti tofauti. Wako mtangazaji ni mimi Mkojani bin Darwish Tara Bushi Kifaru. Oya! Asanteni jamani.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa.